Bwana BILLNASS Nenga Mafioso, mmoja katika wasanii ambao wako vizuri sana, wanafanya poa katika industry ya muziki wa sasa, industry ya muziki wa hip hop na vitu vingine kama hizo hapo. Anaonekana kumchana sasa Master J, anaonekana kuja kumpa makavu yake, moja katika watu ambao wanawadisi watu sana, wanawasema vibaya na vitu vingine kama hizo hapo. Juzi tu tuliweza kumuona Master J akiweza kuongea maneno mabaya kabisa kwake Ali K for real King Kiba, akisema ya kwamba Ali Kiba ni mmoja katika wasanii ambao wanabana pua. Moja katika vitu ambavyo Ali Kiba hajapendezwa navyo kabisa. Alikuja kuweka Insta story yake pale akionyesha ya kwamba hajapendezwa na mchongo kama hapa. Alikuja kumchana vibaya sana Master J na kuonesha ya kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea vya vurugu vurugu na vitu vingine kama hizo hapo. So Nenga alikuja kufunguka katika kipindi cha Clouds akisema ya kwamba kitu ambacho anakifanya Master J so kama ni kitu ambacho ni cha kujenga Bongo Flava kama the way ambavyo yeye anadai, kwa sababu one time Master J anajiona kama ni Mungu wa Bongo Flava, anaona kama yeye ni mmoja katika ma legends ambao wameweza kuitengeneza mziki wa Bongo Flava na kuanza kuwatengeneza watu kuona ya kwamba anataka kuokoa mziki, lakini one time anakuja kutafsirika kama ni hater. Binafsi alikuja kufunguka ya kwamba kitu ambacho anakifanya Master J so love, so ile support ambayo anatamani yeye kuitoa, so ile kitu ambacho yeye anadai ya kwamba ana support mziki, hapana, lakini ile ni hate ambayo anakuja kuitoa. One time Nenga Mafioso alikuja kufunguka ya kwamba kama umeweza kuona kwamba kuna pengo fulani hivi katika upande wa live performance, ni kwa nini usilete wasanii wa live performance? Kama umeweza kugundua ya kwamba kuna tatizo la live performance, hakuna wasanii wa live performance, ni kwa nini usitengeneze wasanii wengine ili kuziba lile pengo? Moja katika hoja ambazo alikuja kuzitengeneza BILLNASS Nenga Mafioso. Lakini pia alikuja kusema ya kwamba ni kwa nini watu wanampelekea sana Mike Master J kuonesha ya kwamba wanataka kudisi watu wengine. One time Master J anapelekewa mic na kuulizwa maswali ya wasanii wengine, watu wengine. Alikuja kudai Nenga Mafioso ya kwamba ile sio heshima, bali ile ni kutengeneza kitu kama bifu fulani hivi, kutaka Master J awakosoe watu wengine na kuwasema vibaya. Kama kweli Master J aliweza kufanya kazi nzuri, kama kweli aliweza kufanya production nzuri katika kipindi chake cha MJ Records na vitu vingine kama hizo hapo, ni kwa nini wasije kumuuliza kuhusiana na kazi zake? Moja katika vitu ambavyo alikuja kuvijenga pale Nenga Mafioso kuonesha ya kwamba kitu ambacho anakifanya Master J so kitu ambacho ni mchongo wa maana sana. Ali Kiba hakufanikiwa kuperform katika stage ya Trace Awards pale Zanzibar Z-Town, lakini Nenga alikuja kufunguka ya kwamba kama Ali Kiba hakuweza kuperform katika stage ya Trace Awards. So ni kitu gani ambacho kiliweza kumfanya Master J kuja kudiss issue ya Ali Kiba katika upande wa live performance? Kwa sababu one time kama angeweza kweli kuperform basi ingekuwa ni haki yake kuja kuzungumzia issue ya Ali Kiba na live performance, lakini Ali Kiba hakuweza kuperform katika stage ya Trace Awards. Moja katika vitu ambavyo alikuja kuvigusia pia kuonesha ya kwamba mwanamuziki kama Yami ama watoto wa 2000 hawajui kazi za MJ Records, hawajui kazi za Master J. So ni kitu gani ambacho kwa sasa kwenye mitandao wanakiona? Wanakuja kukutana na kazi kama sakata la Master J kugombana na Ali Kiba na vitu vingine kama hizo hapo. Moja katika vitu ambavyo ni vya skendo sana, lakini wangekuwa wanakuta kazi za Master J kutengeneza kazi na kina Wagosi Wakaya, kazi ambazo walikuwa wakizifanya kipindi cha nyuma, ingekuwa na mchongo mzuri zaidi. Moja katika vitu pia ambavyo alikuja kuvizungumzia Nenga kuonesha ya kwamba kitu ambacho anakifanya Master J sio mchongo wa kwamba anajenga industry, lakini ni mtu ambaye anaonekana kama hater. Akigusia mchongo wa kwamba Master J pia anaweza kawa na athiri kazi zake kwa namna moja, kwa sababu wasanii wa Tanzania ndo wasanii ambao wanaijenga MJ Records. Hauwezi ukakuta either BN ama Sauti Sol waje kurekodi katika studio za MJ Records, waje kuleta contribution fulani hivi katika studio za MJ Records, lakini wasanii wa Bongo ndo ambao wanaweza wakaja wakarecord kupitia studios za MJ Records. Moja katika vitu ambavyo alikuja kufunguka ya kwamba kama anaweza kubomoa industry ya mziki wa Tanzania basi ataweza kuathiri na kazi zake pia, kwa sababu yeye ni moja katika maproducers wakubwa kabisa ambao wanatazama kupitia taifa na mziki wa Tanzania. Kuna time ambayo Master J alikuja kudiss ndege ambayo alikuja kuipanda Nenga Mafioso pamoja na mpenzi wake Nandy. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii akionyesha Master J ya kwamba ile ndege sio ndege ambayo wasanii wanapaswa kupanda. So Nenga Mafioso alikuja kufunguka ya kwamba unapata wapi time ya kuja kudiss ndege ya mtu wakati yeye tangu zamani, tangu utotoni alikuwa anatamani kupanda basi tu. So ndege kwake yeye ni mafanikio makubwa sana. Alikuja kufunguka Nenga Mafioso Pia kuonesha ya kwamba Master Jay katika upande wa kudiss vitu vya watu yuko vizuri sana kuliko kujenga kazi zake. Moja katika interview ambayo alikuja kuifanya Nenga Mafioso kupitia Clouds Media, moja katika vitu ambavyo vilikuja kuibua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuonesha ya kwamba kumbe one time Nenga pia anafunguka vitu vingi sana, kuonesha ya kwamba Master Jay pia anazingua sana kudiss kila kitu ambacho kinaendelea katika industry, anazingua sana kusema vibaya kila kitu ambacho kinaendelea. Moja katika michongo ambayo ni mikubwa sana lakini pia imewagusa watu wengi sana. So mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Inawezekana ni kweli Nenga kila kitu ambacho ameweza kukifunguka pale ni kweli ama ni aje? Ama inawezekana ni kweli Master Jay anachokifanya kipo sahihi kabisa, anaweza kuijenga industry ya mziki wa Tanzania. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.